Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Of course zilikuwa dakika ngumu za jasho la damu na wao tumecheza vizuri na niwapongeze wachezaji wote ambao wamecheza leo, hasa second half tumecheza kiume sana. Ukiangalia namna ambavyo tumebadilika second half, hasa maingizo ambayo amefanya mwalimu, tunasema ni mask, zile tactical substitution ambazo amezifanya zimeweza kuleta ile tunasema ni direct impact. Kuingia kwa Enos Josephine Liomba kumefanya eneo la mbele kuna utulivu mkubwa sana, hasa kuna attacking first. Unaona timu ya Simba ilikuwa inamiliki mpira sana mbele, lakini pia kuingia kwa Selemani Mwalimu imeonekana ni mwiba kwa upande wa eneo la defensive zone ya Petro, lakini kuingia kwa kutoka kwa mchezaji kama ameingia nani anaitwa Anicet Yaula, hili jina huwa linanitoka brother, jina linanitoka brother. Wow, what a player. It's like unamwangalia Lamine Yamal kwenye UEFA Champions League aki-anticipate dhidi ya Juventus kwenye maeneo magumu na dakika za jioni, dakika 80 87, huku Barcelona akitafuta tiketi ya qualify kwenda kwenye quarter final. Ndicho ambacho kwa anakifanya Anicet Yaula, kulainisha mpira kuwa mwepesi kwenye eneo la juu. Ukiangalia mwalimu ameanza na viungo wawili katikati, Yusuf Kagoma pamoja na Asante Maodo Kante. Wote ni solid intactness defensive midfielder, ni viungo wagumu ambao kimsingi hawawezi kulainisha mpira kwenye eneo la juu, hasa kwenye kulink up kwenye eneo la ushambuliaji. Most of them unachokiofa kwenye eneo la defensive ni ile interception, block, ball blocks pamoja na ile clearance, ndio kitu ambacho wanaweza kukiofa, lakini na most of time wanakuwa wanacheza kwenye low block na kwenye eneo la defensive, lakini kwenda kulinki timu ya mbele, ndio maana mtu kama Clatous Chama alikuwa anapata shida once anapokuwa na amemiliki mpira, kwa sababu hakuna central midfielder zaidi yake yeye ambaye anaweza kufanya hiyo acceleration kwenye eneo la kulink team, na ndio maana ukaona most of time tunacheza eneo la chini na sio eneo la juu. Lakini wao mwalimu alipomuingiza Selemani Mwalimu na Enos Josephine Liomba, bana, huyu mwanaume ni hatari, ni bonge moja ya player. Angalia first touch yake, angalia receiving ball, dribbling yake, angalia anavyokimbia, namna ambavyo anafanya ile good position timu ikiwa na mpira, unasema wow, we have a good player. Enos Josephine Liomba ni bonge moja ya mchezaji ambaye mimi nasema amechelewa kuwa introduce kwenye game kwenye kikosi cha Simba. Maybe angeweza kutambulishwa kwenye game ya Esperance de Tunis hapa Benjamin William Mkapa, tungeweza kuongea lugha nyingine mpaka dakika hii. Kwa hiyo niseme tumecheza vizuri na alama moja ambayo tumeipata imetuheshimisha, kwa sababu now we have 2 points. Tuna alama 2, wao wana alama 6. Esperance de Tunis wana alama 6, then Stade Malien anaongoza ana alama 8. Maana yake kama tungeshinda mechi ya Benjamin William Mkapa, maana yake tungekuwa tuna alama ngapi? Alama 5 maybe. Ina maana mechi ya mwisho ingeweza kuamua vyovyote otherwise, au sio? Lakini niseme tu msimu huu ulikuwa ni mbaya kwetu sisi, tujipange na msimu uliopita, lakini bado napata faraja kwa wachezaji ambao tumewasajili, hasa Enos Liomba. My dear, utamwangalia kwenye NBC Premier League. Kuna red alert ambayo ameifanya Enos ambayo mimi binafsi nimeanza kuokopa mapema, nilikuwa na muhao. Lakini pia Anicet Chaula, uwezo wake kumiliki mpira wa kufanya anticipation, uwezo wake kumshawishi beki kuingia kwenye mfumo wake mguuni na kumtumia anavyotaka. Angalia kuna mmoja alishika kwenye eneo la kushoto huku juu karibu na kona, akadash kama anataka kupiga chenga, akataka kumpiga kanzu, beki akaweza kudwaka. Lakini kupewa kadi kwa Shomari Kapombe pia nao kumekuwa pigo kwa klabu ya Simba, kwa sababu imefanya tucheze pungufu kwa muda mwingi sana ambao tumecheza toka dakika 57 right mpaka dakika 50 tumecheza tuko pungufu. Maana yake tungekuwa wengi, ina maana yake tungekuwa na uwezo wa kushinda. Ukiwaangalia Petro walivyoanza kwa kasi, spidi, wakitaka kushambulia lango la Simba ili wapate magoli mengi kwa haraka, na namna ambavyo Jibri Kasilas Mamadu alivyokuwa anawazuia kuna milingoti mitatu, amekuwa save 4 za hatari ambao maybe zingeweza kuwa goli. Na ukiangalia eneo ambalo wanacheza Rushine Block central, kule centralization area, kule defensive area, ni kwamba waliwasoma vizuri Petro na kuwajua. Na maana homework ya mwalimu Steven Barker ilikuwa bora dhidi ya Petro, namna ambavyo tumeweza kuwa neutralize na kuwafanya wasio wakali kama ambavyo walipata game, walipata ushindi katika hali za nyumbani kwenye mechi ya kwanza.
Mnaenda mapumziko mkiwa na kadi nyekundu, mnarejea. Matumaini ya watu wengi ilikuwa kwamba Simba mtakuja kuchezea kichapo zaidi, lakini karata zinachezwa na kocha, anaingiza maingizo mengine na mnapata goli la kusawazisha.
Mimi nilijisikia mnyonge sana tulipopata ile kadi nyekundu, nilijua oh wow, my God, we are finished. Lakini Mungu alivyoasumani, alivyo sio Asumani, sio Dr. Mohamed, tumeweza ku maintain game na tukadominate mchezo. Yaani ilikuwa Simba akishika mpira unaiona hatari ya kufunga. Angalia namna ambavyo goli la kwanza la Simba la kusawazisha lilivyopatikana. Mpira unaanzia kwenye eneo la centralization area, kuna eneo la katikati, inakuja kwa Enos anapeleka mpira kwa Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu analeta mpira kwa Anset Aula, tunafunga bonge moja la goli. Kwa haraka haraka watu wengi walizania tayari Simba anapigwa bao 3 mpaka bao 4 mara baada ya kutoka Shomari Kapombe kwa sababu ya upungufu ambao tunao, lakini tumecheza kikubwa na hii ndio ukubwa ambao tunaonesha Afrika. Lakini niseme tu kipindi hichi cha mpito, msimu ujao mambo yakikaa sawa, timu ikakaa sawa, tutakuwa timu bora sana ambayo hatujawahi kutokea.
Jibril Kasali amekuwa gumzo mitandaoni, wako baadhi ya watu wanasema hawaridhishwi na performance yake, ni bora Moussa Pinpin Camara arejee. Unaliona hilo? Na nilikuona wewe mwenyewe umeandika kwenye WhatsApp yako umesema goli la alofungwa Simba alaumiwe nani? Kuna namna Jibril Kasali golikipa wenu anapaswa kulaumiwa?
Hapana, lile goli sio la kulaumu kipa. Lile goli ni center back wetu alikuwa tunasema ni poor marking. Unajua wakati napigwa ile set piece, wakati napigwa walizani mpira ni mrefu ambao unaweza kwenda off target, maana yake kwenda nje ya goli. Kumbe ni mpira ambao mpigaji ameweza kuona vipimo sahihi kwenye eneo la katikati ambako walikuwa wamejazana mabeki wa Simba pamoja na washambuliaji wao. Kwa maana yake ulikuwa ukiugusa tu kwa vyovyote vile unaweza ukawa goli. Kwa hiyo nasema wakati mwingine mipira ya juu ambayo ni ya set piece huwa ina hatari kwa sababu inapokuja huwezi kuimesha, kuipima kwamba inakuja kwa rate, kwa kani msukumo wa kiasi gani, lakini pia kwa kasi kiasi gani. Kwa hiyo kimsingi niseme nilikuwa ni poor tu marking ambayo walinzi wa klabu ya Simba hawakujipanga vizuri namna ambavyo wangeweza kuifanyia ile tunasema clearance ya area ball. Hicho ndio ambacho kitokea. Lakini kwa mimi kumlaumu Kasilas Jibrila Mamadu siwezi, kwa sababu uwezo alionyesha leo ni uwezo mkubwa sana. Ameokoa save 4 ambazo maybe zingekuwa goli na Simba leo tungefunga magoli mengi, lakini kwa yeye kukaa mlingotini ameonyesha ukomavu. Kuna mingoti mitatu amefanya save 4 ambazo ni za hatari. Mimi nampa credit na ni bonge moja ya goalkeeper ambaye tunaye.
Kumkosa Wilson Nangu inasababisha Simba kuwa inalegalega kwenye eneo lake la ulinzi.
Of course yes, Wilson Nangu ni one of the best defender, top top class defender ambaye tunaye kwenye so far kwenye NBC Premier League na kwenye klabu ya Simba. Kumkosa kwake kuna kitu kinapungua. Ukiangalia anavyocheza Traore ni tofauti na anavyocheza Wilson Nangu. Nadhani kwa sababu maybe ameizoea ligi, lakini pia amezoea mashindano ya CAF Champions League, lakini pia amezoea Simba na mazingira yake. Wakati mwingine tunasema geographical position, hali ya hewa ya nchi, mazingira, kuhama kwa timu, new technical bench kunaweza kupelekea ubora wako usionekane mwanzoni mpaka pale utakapofanya yes, total adaptation. Kwa hiyo kicho ndicho ambacho kinampunguzia credit Ahoua na kumpa credit Toure na kumpa credit Wilson Nangu ambaye kwa sasa ni majeruhi.
Sare hii ya ugenini na Simba sasa hivi mnasema mnarejesha nguvu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna namna kikosi namna kimecheza kimewapa nguvu ya kurejea kwenye ligi?
Of course yes, ukiangalia tulivyocheza tumecheza vizuri leo. Mimi sikutarajia kama leo tungecheza hivi, tumecheza vizuri sana na ukiangalia tupo pungufu toka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, maana yake tungekuwa wengi, na tactical substitution ambayo alifanya mwalimu Steve Barker inakuonyesha kabisa kwamba hawa wangekuwa wamekamilika, maana yake kuna kitu kingepatikana, maybe wangeshinda mchezo. Kwa hiyo hii inatupa hamu kuendelea kutizama Simba na kuisupport na kuifuata kokote tunakokwenda, lakini inatupa hamu kuendelea kujua kwamba okay, maybe NBC Premier League tutafanya vizuri zaidi hapa, kwa sababu ndio mashindano pekee tuliyobakia yeye pamoja na CRDB Federation Cup. Kwa hiyo nguvu ya wanasimba, wanachama, mashabiki ndio elekeza CRDB Federation Cup pamoja na ligi kuu, kwa sababu huku CAF Champions League na tumeshakosa tayari.
Asante Dr.
Kila la heri jamani. Mzalamu.